Watu wa kahawa wahimize, muda sio rafiki, na wasaa uko kwake mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Mabwana waliamua kuweka utaratibu na vikazi kama hivi ili kwanza mja ama mtu aweze kujitambua na kutambua thamani yake na kutambua thamani ya Mola wake, na lengo kubwa kufikia kwenye daraja la uchamungu, kama vile ambapo alivyosema Sayyidina Ali maneno yake mazuri, karamallahu wajhahu, at-taqwa yashtamilu ala arba'a maani, kwamba uchamungu unapatikana kwa mambo manne. Jambo la kwanza akasema al-khawfu min al-jalil, kuwa na hofu kutokana na Mola wake, kuwa na hofu na Mungu wake, kumjua Mungu wake na kutambua thamani ya Mola wake. Hilo kwanza. Pili akasema wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi yale ambayo yameteremshwa, kwa maana Qur'an, yale ambayo yenye kukataza uweke mpaka kwamba haya Mungu hayataki, hayapendi, na yale ambayo unatakiwa kufanya uweke utaratibu na ujibidishe, ujihimize kuyafanya katika moja ya kuelekea kwenye uchamungu. Tatu akasema waridha bilqalil, na kuridhika na kidogo, kuwa na subra, ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru. Haipendezi kama unapata unashukuru alafu unakosa unakufuru. Ili muumini awe mcha Mungu lazima aridhike na hali ambayo anakutana nayo, naamini na apokee kwamba ndo Mungu kamtengenezea hivyo. Mwisho, wal istidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Mja akijitengeneza katika njia hizi nne, akadumu nazo vizuri, akazishika kisawasawa, mtu huyu atakuwa katika wale ambao ni wacha Mungu. Ndio mabwana wakaweka utaratibu kama hivi, watu wakusanyike pahala pamoja ili waweze kuziweka sawa nafsi zao na kuweza kutambua mambo yale ambayo yanatakiwa wao waishi nayo ili kuweza kufikia katika daraja ama kilele cha uchamungu, kama ambavyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat aya 13. Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Waja'alnakum shu'uban, na tukawajalia mataifa mbalimbali tofauti, wa qabaila, na makabila tofauti, litaarafu, lengo mpate kujuana. Lakini nini maana yake? Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mcha Mungu kwenu nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamani na hadhi ya muumini ni kujibidiisha katika ucha Mungu, ni kupambana katika kuelekea kwenye safari ya Mungu ili aje kuishi maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi siku ya Kiyama kwamba wale ambao wameishi katika utaratibu wake watakuwa katika maisha yenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kukusanyika pahala kama hapa, tuweze kuziweka sawa nafsi zetu, tuweze kujitengeneza kisawasawa ili tuweze kufikia daraja la uchamungu. Mwenyezi Mungu ajalie tupate uchamungu. Mungu ajalie tusikie maneno kupata lugha mazuri. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.